Yeah, ni siku nyingine tena. Eh bana, Felix leo anataka kumuua mtu. Yaani Thomas kazi anayo. Eh bana, Felix jinsi alivyopaniki na jinsi anavyoelekea kwenda kwa nyumbani kwa Thomas, eh bana. Mambo ni mazito sana, mambo ni magumu sana ndani ya Jua Kali. Nikukaribisha wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia wa KBTV. Ni rahisi sana kujiunga nasi, ni kubonyeza tu neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa KBTV. Bana, tunaanza tamthilia yetu pendwa ya Jua Kali. Bana, siku ya leo bana imeanzia hapa. Bana Thomas bana, kama tunavyomuona alipotoka kule alipotoka akarudi akawa na majonzi, kwa sababu kama tunakumbuka Thomas alienda mpaka hospitalini na kuweza kuangalia huku na kule kinachofuata, lakini akarudi zake nyumbani na kuweza kutulia. Upande wa pili sasa, huku Felix bana amepaniki na kwenda nyumbani kwa Thomas moja kwa moja na kutaka kupambana naye kutokana tu na wivu wake. Sisi tunayemfahamu Felix vizuri, kwa sababu Felix ukimwangalia naye pia ana wivu sana na Maria, na upande wa pili tunamuona pia Thomas naye ana wivu vile vile na Maria. Kwa hiyo Maria amekuwa ni kilizo cha watu wengi, Maria amekuwa ni kisababu cha watu wengi kuumia. Eh bana, sasa Felix alipofika nyumbani bana kwa Thomas leo bana, amefika pale kwa mkwara mkubwa sana na kuweza kutaka kupambana na Thomas. Sasa alipofika pale kagonga mlango kwa hasira sana na Thomas akafungua. Thomas alipofungua akamwambia, vipi Felix, kulikoni, mbona umekuja hivyo? Felix akamwambia hapana, anachoshukuru Mungu ni kwamba Maria hospitalini tumemwacha yuko salama kabisa, hana shida yoyote, na mpaka sasa hivi Maria bana yupo ametulia zake tu. Lakini sasa nachokulaumu wewe ni kushabikia kile ambacho unakiona kipo sawa, kwa sababu ukiangalia yani wewe umebariki kabisa, yani Frank awe karibu na Maria. Kwa hiyo sasa hii hali unaionaje kama ni wewe au unaichukuliaje? Basi moja kwa moja pale Thomas akamwambia, kwani tatizo liko wapi? Kwani Felix kuwa eti nani Frank kuwa na Maria kuna tatizo lolote kwani? Au wewe bado unampenda, bado unamhitaji? Akamwambia hapana, mimi hata simpendi. Ile nimekuja kuambia tu kwa sababu naona kama vile unashabikia fulani hivi. Unaona eh? Basi Felix akaongea pale tena, akaongea kwa kawaida tu kwa sababu ile panic aliyotoka nayo kule kufika pale ikawa ni ndogo tena, sio panic kama ile ya mwanzoni. Basi mwisho wa saa Felix akaondoka zake, lakini huku nyuma naye pia Thomas akakaa akawa anajilaumu sana yani na kusema bana, yani kama sio mimi kumruhusu Maria aende kwa Frank isingetokea haya. Angalia sasa mimi nateseka, moyo wangu unaniuma na ninaumia sana sana kutokana na hii hali inayoendelea. Sasa ni kwa nini jenkini Maria, lakini Maria, lakini ni kwa nini? Basi ndio hivyo, Thomas akawa anajutia jutia pale na kujilaumu. Upande wa pili tunarudi hospitali kwa Maria pamoja na Anita. Anita naye pia bana yuko anapiga piga story na Maria na nini, lakini Maria naye pia leo ameamua kumueleza ukweli Anita kwamba hakuwa anaumwa kweli, ni aliact na kufanya sinema yake anaijua mwenyewe ili aweze kupelekwa hospitalini, kwa sababu bila hivyo anasema asingetoka katika lile shimo la Thomas. Unaona bana. Kwa hiyo kwenda zake hospitali na alitumia tu mbinu mbinu fulani hivi na akamuelezea jinsi ilivyokuwa, kwa sababu alienda bafuni akachukua dawa ya mswaki akaweka mdomoni akatengeneza tengeneza mapovu, ndio vile tena akajifanya kwamba amezidiwa na hali yake sio nzuri kabisa, ili kuwaishwa hospitalini. Kwa hiyo moja kwa moja akawa amewahi hospitalini au amewaishwa hospitalini na kuweza kulazwa, lakini ni janja janja yake tu ili aweze kutoka katika lile jumba pale. Eh bana, Maria ndo alichokifanya iko bana. Basi Anita akamsifia sana kwa mbunifu mzuri kupambana ili kuweza kutoka pale katika lile shimo alilonalo. Basi upande wa pili huku tunarudi kwa mamake Semeni. Mamake Semeni bana yupo pamoja na Dazu. Bana anapiga zao story na kuweza kusema bana, nikwambie kitu sasa. Bana, inaonekana Semeni ndugu yako yule akili yake haipo sawa. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi hapo ilipo inatakiwa tuachane naye sisi, tupange mambo yetu sisi wenyewe, kwa sababu tukianza kumfuatilia Semeni mambo yataharibika sana kutokana na hali yake jinsi ilivyo, na tunaonekana kabisa au inaonekana kabisa mwanangu Semeni amelogwa, sio bure. Kwa hiyo hapa cha kufanya mimi kuna mahali nitaenda nitaleta waganga watatu. Zua akamwambia, wewe mama wewe. Yaani ukaleta waganga watatu wote wa nini hao mama yangu? Mama Semeni akamwambia bana, sikia nikwambie, mimi hao waganga watatu nawaleta. Yaani huyu akipiga fusho huku, akipiga fusho huku, huyu akipiga fusho huku, yakikutana mafusho katikati basi yanafushika kweli kweli. Yaani hapo lazima mwanangu akili yake imrudi ikae sawa. Unaona? Kwa hiyo akawa anapanga njama pale na Zuu kwamba yani hapa sasa ni mamake Semeni anapanga njama na Zuu na kumwambia bana Zuu, natakiwa sasa ujifanye wewe ni rafiki yake na Sofia mkubwa sana, ili uende ukakae karibu na Sofia. Ila nikihitaji kitu, kwa mfano mganga akiniambia nataka nyayo zake, sijui nataka kucha, nataka kope, nataka sijui mchanga aliokalia, sijui nataka nini, ni upate kiurahisi. Zuu akamwambia bwana, tatizo dogo hilo. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nitajifanya kwamba nimegombana na Semeni, yani ili niende kule. Lakini Zuu naye pia amefanikiwa, akaenda kule kweli, akaongea na Sofia. Sofia akamwambia huu mguu sio bure, inaonekana kabisa kwamba itakuwa wewe umeshafanya mpango wako na umeshafanya tayari na umeshagombana tayari kule na Semeni. Kwa hiyo moja kwa moja akasema na mimi sijaweza kugombana na Semeni, mimi nimeamua tu kuja kwako, kwani wewe ukipendwa na Idi kuolewa na Idi kwani dhambi? Kutokana na hali yako jinsi ulivyo, kwani kupendana sio dhambi? Nyinyi mmependana, mmekubaliana, basi maisha yaendelee. Lakini mimi kufanya chochote kitu ambacho wewe nikukusanishe na Idi inakuwa sio vizuri, kwa sababu wewe umependana na Idi, halafu Idi amekupenda wewe. Sasa mimi kinachoniuma ni kitu gani wakati mimi sio mtoto mwanamke wake na Idi? Kwa hiyo moja kwa moja akaweza kumuingia hivyo Sofia, na mwisho wa siku wakaelewana na basi wakaagana, wakaweza kuondoka. Lakini hapo inaonekana kabisa kwamba kilichompeleka Dazu kule kwa Sofia ni ili aweze kupata vitu vyake vya karibu kama vile nyayo, kucha, nywele, nini. So unajua wanga wanavyohangaikaga. Kwa hiyo moja kwa moja basi ndo akaweza kufika kwa Sofia na akaweza kuongea naye issue kama hizo. Na upande wa pili huku tunarudi kwa upande wa Frenki. Frenki bana naye baada ya kutoka pale kuambia bana naye pale ana ujauzito. Yaani amechanganyikiwa kabisa. Yaani amechanganyikiwa kabisa. Akasema sasa huyu mtoto anataka kuniharibia kila kitu, kila kitu, kila kitu. Sasa kama inakuwa hivyo ndo nini? Akawa basi amekaa chini ananungunika sana, anahuzunika na kuweza kupata suluhisho, kwa sababu kutokana tu na hali jinsi ilivyo, mambo yake yanavuruga vuruga na hakutaka mambo yale yajulikane. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akawa ni mtu mwenye huzuni sana. Tunarudi kwa upande wa pili wa Ana. Ana bana ameenda zake kijijini pamoja na bibi yake, sijui ni bibi yake, nadhani itakuwa bibi yake yule. Ameenda kijijini kule kuonana na babake mkubwa. Babake mkubwa bana amefika kule, anamuuliza Ana ni nini shida? Ana anasema mimi nimekuja huku, nimeelekezwa kwamba nikija huku tutaoga. Kuna bwawa ambao tunaenda kuoga, bwawa la kijijini hapa, niweze kupata mafanikio. Bana na bibi zake wanapiga story pale kwamba bana akishaenda kumaliza tu kuoga, bana atafika mjini kule ataonekana kama malaika, anachokitaka kama ni ndoa atapata, kama ni nini atapata. Basi moja kwa moja Ana yeye akawa na imani yake ya hapo hivyo, lakini babake mkubwa bana akamwambia bana, nikwambie kitu mwanangu, wewe imani yako kweli inakutuma na chanzo cha makosa au na chanzo cha matatizo yako unaamini ukioga kwenye haya maji yataisha? Kwa sababu mimi kuanzia nikiwa kijana mpaka leo naogea haya maji ya hili bwawa na mpaka sasa hivi sijafanikisha chochote hapa. Sina mke, sina mchumba, sina ng'ombe, sina mbuzi, sina kuku. Maisha yangu ndo kama jinsi unavyoyaona hivi. Kwa hiyo wewe unafikiria labda ni kipi ambacho unachokifikiria ili kikuweze kukuokoa? Hebu niambie ukweli. Kweli kabisa, unajua kabisa chanzo ni nini? Umetupiwa jini, umelogwa, umefanyaje? Hebu niambie ukweli. Basi Ana akawa anasema tu maana mimi sikuelewi baba mkubwa ni nini. Sasa mimi nimekuja hapa kwa imani na imani yangu ndio itakayeniponya. Sasa lakini wewe ukiongea hivyo mimi nitaelewaje sasa? Basi mwisho wa siku pale babake mkubwa akampa baraka, akamwambia mimi nakupa baraka, we nenda tu. Nenda kama ni huko kaogeshwe, kafanye hivi, kafanye hivi. Alafu tutaangalia itakapoishia, kama mafanikio bado sisi tutajua sasa ndo tunaanzia wapi. Upande wa pili bana tunarudi kwa mamake na Sofia. Mamake na Sofia na Kituntu bana leo walikuwa wanaongea na kumwambia bana Kituntu, mwanangu bana, dada yako mimi simuelewi kabisa, ameridhika kabisa kuolewa na Idi. Sasa kama ameridhika kuolewa na Idi mwanangu, tunafanyaje? Mimi sitaki kabisa hii ndoa ifanyike kwa sababu dada yako anakuwa kama vile amelogwa, akili sio sawa. Ni kweli mnanihudumia kwa kila kitu, kwa malazi, mavazi, chakula, nini, lakini sio sababu nyinyi ya kujipangia kile kitu ambacho mnafanya tu, unaona kwako ni sawa, kwangu sio sawa. Mimi naumia, msinifanyie hivyo. Mamake nani kalalamika kweli yani. Amelalamika vya kutosha. Basi Kituntu naye akasema na mama, nisikie nikwambie, mama usijali, mimi nitafanya kila namna na kila mbinu yangu, hakuna cha ndoa hapa ya Idi na Semeni wala hakuna nini eti Idi na Sofia wala hakuna kinachoendelea. Basi moja kwa moja ikawa imeishia hapo. Tunarudi kwa upande wa pili huku ambapo ni upande wa Luka na mama yake na mdada yule aliyomsaidia Luka, jina limenitoka kidogo, lakini bana amefika hospitalini mama yake na Luka ameenda kwenye hodi ile ambapo amelazwa Luka na kuendelea kuongea naye. Mara punde si punde akaingia yule mdada aliyomsaidia kule sokoni, kama tunakumbuka alipochezea kichapo Luka. Kwa hiyo moja kwa moja pale imefika mamake na Luka akawa anamtambulisha yule dada, mwanangu bana, samahani mwanangu, unamkumbuka huyu dada? Luka akasema hapana, mimi simfahamu. Akamwambia bana, huyu mdada ndo aliyokusaidia kuanzia siku ile pale sokoni ulipopata matatizo na mpaka kufikia hapa sasa hivi unaona matibabu yote kila kitu anagharamikia yeye. Kwa hiyo ujue kabisa huyu ndo msaada pekee ambaye amekusaidia mpaka wewe kufikia hapa. Mdada kalipia kila kitu kuanzia usafiri wa mama yake kwenda hospitalini kumuona mwanae, chakula pamoja na matibabu yote ya hospitalini. Yaani Luka amejiona kama vile amepata malaika, lakini Na viangalia angalia mbeleni inaweza kikatokea kitu. Yule mdada si haba lakini malaika malaika kweli. Basi mwisho wa siku ndo hivyo tena, wakatambulishana pale. Luka akaja akamshukuru sana yule dada na akamuomba sana, hana cha kumlipa zaidi, ni Mungu peke yake ndo atakayemlipa kutokana na hali yake jinsi ilivyo ya kimaisha, na hata angekufa mama yake sijui angebaki katika hali gani, kwa sababu maisha yake yenyewe ndo kama haya ya kuungaunga. Basi mwisho wa siku wakawa wameshikana mikono pale kwa kumaliza shukurani, na mwisho wa siku ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo bana, nikushukuru sana kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa KBTV. Endelea kubaki hapa hapa KBTV, niendelee kukuhabarisha kila siku kinachoendelea, tamthilia mbalimbali na drama zingine mbalimbali. Nikukaribisha sana kwa wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza, ila kwa wale wanafamilia wa KBTV mimi nikwambie tu wewe endelea kuenjoy, baki hapa hapa KBTV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa mwanafamilia OG kabisa.